Mji wetu unazidi kupata fursa ya kuwa na wageni, na katika maelekezo ya Daktari Samia ni kuhakikisha komponenti zote nne zinafanya kazi kwa usawa. Maana yake tuwe na medical tourism, tuwe na safari tourism, tuwe na sport tourism, lakini pia tuwe na conference tourism. Na hatuwezi kufika kuko kama hatuna hospitali bora zenye utoaji wa huduma za kibobezi. Na ndio maana JKCI kwa hapa Afrika ni ya tatu kwa ubora wa utoaji wa huduma za afya, hususan katika upande wa mambo ya moyo. Wamefika hapa Arusha na wameshaanza kazi ya kufanya pamoja katika kambi, leo ikiwa siku ya 4 au ya 5, na tumeona matokeo makubwa. Na ningeomba kutumia fursa hii kuwaomba wananchi kokote kule waliko wenye changamoto ya moyo waje wapate vipimo na watambue hasa shida ni nini. Na sio tu lazima iwe changamoto ya moyo, shida yoyote ulionayo ukifika mahala hapa wakikupima watakupa majibu sahihi ili uweze kutumia dawa sahihi badala ya kunywa dawa bila kujua nini unaumwa. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema Arusha Lutheran Medical Center imeanza kazi rasmi, na imeanza kazi rasmi katika kutoa huduma za kibobezi zinazosimamiwa na JKCI kwa mambo yote yanayohusu moyo. Na kazi hii iliyoanzishwa na mkurugenzi wetu wa JKCI akishirikiana na mkurugenzi wa Arusha Lutheran Medical Center ni kazi endelevu. Imeanza kama kambi, lakini madaktari watabaki hapa kuendelea kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Arusha na pembezoni na pembe zote, kwa maana ya kanda zote, wanaohitaji matibabu ya kibingwa ya moyo. Lakini la pili, ziko huduma ambazo zitaenda kuongezeka hapa ili kuhakikisha kwamba kila huduma bora na kubwa ambayo watu walikuwa wanaifuata Dar es Salaam basi itapatikana wapi? Arusha. Tunataka Arusha iwe senta na kitovu si tu cha kanda ya kaskazini, bali kiwe ni kitovu cha kanda ya Afrika Mashariki. Manake nchi zote wanachama wa Afrika Mashariki wanaokuja kwenye shughuli zao waje pia katika mkoa wetu wa Arusha kwa ajili ya matibabu, wakiwemo wanaokuja hapa Seliani au watakaokwenda Mount Meru. Na kwa maelekezo tu yapata sisi kwa waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa kuhakikisha kwamba hospitali zetu zote zinatengenezewa mazingira ya kuwa hospitali za kimataifa, na mojawapo itakuwepo Arusha Lutheran Medical Center. Na kwa kazi hii ya upande wa moyo, huduma zinazofuata zingine, tuna ndoto ambayo tunaamini Mwenyezi Mungu atatuwezesha kwamba hata mambo ya kansa yatakuja kuwa yanatibiwa hapa, hata mambo ya moyo, mifupa yatakuwa yanatibiwa hapa, na magonjwa mengine ambayo kwa kweli watu wanalazimika kusafiri kwenda nje ya mkoa wetu wa Arusha au kwenda hata nje ya mkanda yetu wa kaskazini, na wageni wengine wanalazimika kusafirishwa na ndege kupelekwa kwenye nchi jirani, wakati Watanzania wanaweza na mazingira hayo bora Daktari Samia ameyatengeneza. Jambo la tatu, tunafahamu ya kwamba ziko changamoto za watendaji ambazo wamezipitia kwa muda, na nyinyi wananchi wa mkoa wa Arusha mlikuwa sehemu ya mashahidi, hasa kwa wafanyakazi. Tunao matumaini mpango alionao Baba Askofu ni mpango mzuri sana kuhakikisha kwamba watumishi wa Arusha Lutheran Medical Center wanapata haki zao na wanaendelea kuwa na morali ya hali ya juu katika ufanyaji wao wa kazi. Kwa na sisi tutashiriki katika mpango wa Baba Askofu kuhakikisha kwamba kila ambacho Baba Askofu Mollel amekipanga kitokee kwa wafanyakazi, basi wakipate na waendelee kuwa na morali ya kufanya kazi kama ambavyo wameendelea kuwa watiifu na waaminifu wakimwamini Mungu kupitia huduma anayotoa katika hospitali hii ya hapa Arusha Lutheran Medical Center.
Na sisi plani zetu ni kuhakikisha tutafunga mpaka mtambo wa cath lab siku chache zijazo katika taasisi ya moyo, kwa sababu tunaona watu wengi wa kaskazini wanakuja pale Jakaya Kikwete wakiwa tayari wamepata mshtuko ghafla wa moyo na misuli imeshaharibika kwa sababu ya kuchelewa kufika Jakaya Kikwete. Kwa hiyo tunaenda kutoa solution kwa mikoa yote hii ya kaskazini, lakini hata nchi za nje kama Kenya na sehemu zingine wawe wanakuja kwenye hospitali hii ambayo ndio itakuwa hospitali yenye kitivo maalum cha magonjwa ya moyo. Taasisi ya moyo inakwenda kushirikiana na hospitali zetu kubwa mbili. Moja ni hii ya Arusha Lutheran, lakini vile vile hospitali yetu ya Mount Meru.
Watu wetu vile vile tumeshaongea na mganga mkuu pale na tulishaongea hata kabla kwamba tunataka tuanze kushirikiana kuifanya Arusha iwe kitivo cha utalii tiba hapa. Kwa hiyo naomba nichukue tena nafasi hii kuwaomba sana wananchi waendelee kupima afya zao, kufanya mazoezi, wapunguze unywaji sana wa pombe, pombe kiasi kwa afya, lakini na upunguzaji wa sigara. Lakini mazoezi ndio jambo muhimu sana. Nusu saa tu kwa wiki mara tatu inatosha kujilinda na magonjwa ya moyo.